Aliuliza Waislamu, Mungu wetu ni Mungu yupi? Mwalimu akasema ni mwenye kuumba, mwenye sifa ambaye hapatikani na umauti. Akauliza jina lake, akaambiwa anaitwa Allah. Akarudi upande wake akasema, hapana, mimi Mungu wangu sio Allah, Mungu wake anaitwa Yehova.
Jehova.
Na katika hiyo maelezo ya Jehova akasema huyu Jehova alimtuma mwanaye wa pekee ambaye huyu mwana anaitwa Yesu. Sasa swali ya kisomi inakuja hivi, huyu Yesu baada ya kuwa ametumwa na huyu Jehova, ni wapi katika Biblia kuanzia mwanzo Genesis up to Revelation, katika Biblia ni wapi Yesu alisema Mungu anaitwa Jehova? Hii msikiti tufunje, tuweke msalaba, tuseme Yesu ni Bwana.
Alafu mzee wangu usijichukulie tu maiki mpaka uambiwe nikupe hapa. Umenielewa? Tu tunapokwenda. Haya, nampa sasa.
Narudia swali kabla ya kujibu, asikize. Yesu ametumwa na Mungu anaitwa Jehova. Swali yangu kama Muislamu kwa rafiki yetu mzee wetu mzuri, hapa ni sehemu ya kufundishana. Ni wapi katika Biblia Yesu aliwahi fundisha Mungu anaitwa Jehova?
Wacha nikwambie, ni mengi ambayo Yesu Kristo aliyafundisha na kuthibitisha kwamba Yesu alikuwa ametumwa, tunaipata katika Yohana 3:16.
Ah, no, hakuna Muislamu anapinga kutumwa kwa Yesu. Listen my question. Ndio nikasema kabla ya kujibu kwanza sikiza. Wewe umesema Mungu wako haitwi Allah, na sisi tukasema sawa, Mungu wetu anaitwa Allah. Wewe ukasema Mungu wako anaitwa Jehova. Huyo Jehova amemtuma Yesu, Yesu akakufunza kuhusu huyo Mungu wako. Swali yetu ya kisomi katika Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation, ni wapi Yesu aliwahi funza Mungu anaitwa Jehova? Simple and clear.
Wacha nikwambie, Jehova yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye alijitambulisha kwamba yeye ni Jehova, si Yesu aliyesema Mungu ni Jehova.
Kwa hivyo wewe haukusema kwa Yesu kwamba Yesu anaitwa Jehova. Mpe maiki,
Mungu mwenyewe alijitambulisha kwamba ni Jehova.
mpe maiki nimuulize Yesu. Yesu nasemaje wewe? 17:6 Yohana. Yaani usije vitu ambavyo si za kuelekea. Hapa ni watu wamekaa darasani wakasoma hiyo Biblia wakaibeba. Kwa hivyo ukiongea kitu tu nahitaji ushahidi. Kama una ushahidi unaweka pembeni. Hata mzee wangu amesema vizuri, Yesu hakusema Mungu anaitwa Jehova. Unaweka pembeni, unaenda to the next question. Haya, twende
17
6 Yohana.
Yohana
Na
inasema jina lako,
Yesu huyo anaripoti kwa Mungu, anamwambia ewe Mungu, jina lako, jina lako Mungu.
jina lako, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ehe. Yesu huyo anamwambia Mungu, ewe Mungu, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Ehe.
Walikuwa wako,
Hao watu walikuwa wako,
ukanipa mimi.
mpe Baba. Swali hili, Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa duniani. Wewe ukasema ni mfuasi wa Yesu. Hii jina Yesu aliyedhihirisha la Mungu ni gani?
Yeye mwenyewe ukisoma katika kitabu cha Isaya 53 utapata vile Yesu Kristo mwenyewe alivyokuwa ametabiriwa ya vile kwamba alikuwa atakuja kuishi na vile hata atakufa katika maisha yake yote.
Hebu sikia swali.
Unasikia?
Mimi siko kwa maisha ya Yesu. Yesu asema ewe Mungu, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Ndio.
Wewe ukasema unamfuata Yesu. Swali yangu, angalia, sikia swali. Swali yangu ni hili, ile jina ambaye Yesu alidhihirisha la Mungu ni gani?
Ndio, ni sawa. Tukisoma katika Yohana Anajieleza Filipo alipo, ngoja nikueleze.
Labda sema.
Sikiza nikwambie.
Soma.
Filipo alipouliza,
Ngapi ngapi? Ngapi ngapi? Hapa hakuna kutumia kichwa.
Yohana ngapi?
Usitumie kichwa hapa, toa ushahidi.
Taratibu mzee wangu, msaidie.
Kama unaandika unasema isomwe, tunasoma.
Kijana wako yule anataka kuelewa kidogo, mtoto wa Bishop. Yohana ngapi? Filipo.
Na kama hujui niambie nikukumbushe. Nitakusaidia because leo tumekuja kusaidiana.
Yohana ngapi?
Yohana 14:6 anza mpaka 7.
Mpaka 7. Anaye ameandika vizuri Yohana 14:6 mpaka 7.
Nitakusaidia. 7. Ndio hiyo anataka.
Sema miwani tu hana. Miwani.
Naam. Yaani ukikosa andiko si usema tunasemaje, tutakusaidia.
Yohana 14:6 mpaka 7
Naam.
inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na uzima na kweli.
Naam. Ndio. Asante.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila teremka.
Kama
Aha.
mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba yangu.
Naam. Naam.
Tangu sasa mnamjua tena mwamuona.
Asante. Aha. Twende.
Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatosha.
Aha. Hey. Aha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Naam. Hey. Aha. Aha. Naam. Aliye.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Aha. Mpe maiki. Kiswahili hicho.
umepata jibu?
Jibu sijapata mpaka sasa.
Aliyemwona Yesu ameona nani?
Baba ni nani?
Kwa sababu Yesu yu ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu.
Aliyemuona Yesu kamuona huyu baba ni nani?
Baba ni Mungu, yuko ndani ya Yesu ambaye sasa ni Yehova.
Huyu Mungu anaitwaje? Huyu ambaye yuko ndani ya Yesu ni nani?
Ni Yehova
Baba yuko ndani ya nani?
yuko ndani ya Yesu,
Mpe huyo. Umesoma 14:6 na mimi nasoma 14:27.
Asante.
Anza 28. Hapo hapo kwanza. Anza 28.
14:28 inasema 14:28, kitabu cha John inasema hivi: mlisikia kwamba mimi naliwaambia naenda zangu kwa Baba,
Aha. Inasemaje? Aha. Yesu huyo, aha. Mimi naenda zangu kwa Baba.
kama mngelinipenda mngelinifurahi.
Mpe na kidogo. Wakati huo Yesu yuko wapi?
yuliko duniani, anaenda kwa Baba, ni Mungu,
Anasema aenda kwa nani? Ambaye Baba ni nani? Kumbe anaenda kwa nani?
anaenda kwa Mungu.
Ambaye Mungu yuko wapi?
Mungu ni roho. Acha nikwambie,
Twende pole pole. Mimi naenda pole pole.
sikiza nikwambie, acha nikwambie, Mungu, sikiza nikwambie, Mungu ni roho na roho inaenda iko mahali popote.
Mimi sikatai. Now. Ehe. Na asante.
Mungu is omniscience, kila mahali.
Ubarikiwe. Na mimi maiki ni yako. Mpe maiki. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alikuwa wapi?
Yuko duniani,
Anaambia wanafunzi wake anaenda kwa nani?
anaenda kwa Baba,
Ambaye umesema huyu baba ndio nani?
ndio Yehova.
Ndio Yehova. Kwa hivyo Yesu anatoka katika ulimwengu huu anaenda kwa nani?
Yes. Kwa Mungu makao yake
Ambaye Mungu ambaye yako wapi?
yuko mbinguni, yuko duniani,
Na Yesu alikuwa wapi? Kwa hivyo alikuwa yuko ndani ya nani?
yuko ndani kiroho, yuko ndani ya Mungu Jehova.
Mpe nimuulize huyo. Yesu unasemaje wewe? 14 anza 1 hapo kwa Yohana.
Hapo hapo Yohana.
Kitabu hiki chake amekitoa, tunafunza na hapo hapo.
Yaani Mungu yuko ndani ya Yesu na Yesu
Naam. Anasema anaenda kwa Mungu.
Mungu yuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Mungu.
Naam. Naam.
Wakati huo huo Yesu anakwenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu ambaye amemwacha ndani ya nini?
Ndani ya mwili wake.
Hao. Haya, twende Yohana 11:1.
Haya, leo 14:1.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu huyo.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ehe. Kwa maisha. Yesu huyo.
Yesu
Imani yako kwanza itue kwa nani?
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi ni Yesu Kristo.
Kwa hivyo kwanza imani yako uamini nani?
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Uamini moja.
Yesu, acha nikwambie, Yesu na Mungu ni kitu kimoja.
Eh?
Ukisoma Yohana 14, soma Yohana 14 mlango huo uteremke chini 14 14 14 kuendelea.
14, 14, 14
14 kuendelea. 14 kuanzia 8 kuendelea.
inasemaje?
Soma.
Naomba isome tu 14:8. Twende.
14:8 inasema
Yaani Wakristo kutofautisha kati ya Mungu na Yesu huwa ni kazi kubwa.
Filipo akamwambia, Filipo akamwambia mzee wangu, tunarudi tena kule kule.
Now.
Filipo akamwambia
Now, nane hiyo.
Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha.
Now.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizo, wewe usinijue Filipo?
Now.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Now.
Basi wewe wasemaje, tuonyeshe Baba?
Now.
Hukusadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Now. Twende.
Husadiki ya kwamba mimi sisemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Now. Now. Asante, mpe mic.
Hapo umeelewa?
Nimeelewa vizuri.
Sasa mbona unagombezana na mimi?
Ni kwamba wewe kuelewa ndio uelewi.
Wewe ndio huelewi, kwa sababu nakwambia vihi, nakwambia hivi.
Hebu kidogo. Hebu kidogo.
Yesu na Baba ni kitu kimoja.
Na twende polepole.
Huyu yuko ndani ya Yesu na yule yuko ndani ya
Ina maana pia Yesu ni Mungu. Twende ni short because unajaribu kusunguka nyumba. Twende direct. Yesu ni Mungu, sio Mungu.
Unaamini haya maandiko?
Naamini, sasa
Sasa maandiko yanasema Yesu akiwa yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu.
Maana yake moja, maana yake nini?
Unaamini?
Kwa sababu moja, hakuna vile mtoto wako atakuwa ndani yako na wewe uwe ndani ya mtoto wako.
Unayaamini hayo?
Sasa maana yake nini? Maiki ni yako.
Yaani yule anakuuliza kitu kimoja. Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu. Alafu Yesu anaondoka anakwenda kwa Baba, anamwacha baba gani? Aliyeko ndani ya mwili au yule yuko mbinguni?
Mpe maiki.
Wacha nikujibu.
Naam.
Wakati unapolala usiku, hujawahi kuota wewe?
Mimi ndoto zipo.
Yeah, hujawahi kuota. Sikiza, tuende pole pole. Hujawahi kuota?
Nataka nijibu. Ngoja kidogo.
Unapoota, sikiza nikwambie.
Jamani ye. Hata ukiniuliza si nipe time ya kujibu.
Nipatie nafasi. Ndio nakwambia, nipe nafasi. Hujawahi kuota?
Umeniuliza nishaota.
Umeota?
Wataka nijibu kama nimenyamaza? Sasa niongee.
Nijibu. Nijibu.
Anishaota.
Ukiwa umeota na umeenda Mombasa, huo huo mwili umeondoka umeenda Mombasa au wewe uko hapo?
Now. Now. Ni ndoto hiyo.
Sikiza nikwambie, ni roho, ile roho ndio imeenda Mombasa.
Now.
But ule mwili umebaki hapo hapo. Kwa hivyo kwa sababu Mungu ni roho, anaweza kuenda mahali popote na huyu naye anaweza kuenda mahali popote. Kwa sababu Mungu na Yesu, Mungu ambaye alikuwa ni nini haja kuja hapa duniani.
Now.
Yesu alipokuwa hajakuja hapa duniani, alikuwa yuko pamoja na Babake.
Now. Nani huyo?
Roho kiroho, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Nani? Hata mimi na wewe tulikuwepo.
Ndiyo, ni sawa.
Sio Yesu tu.
Lakini nakwambia roho inaweza kuenda mahali popote.
Now.
So you cannot say ati mimi sijui nikiondoka nikienda huku. Mambo ya roho ni tofauti.
Twende polepole.
Mambo ya roho ni tofauti.
Hebu twende polepole. Unaposema Yesu alikuwako, unaposema Mungu yuko ndani ya Yesu, hii inataka kumaanisha pia Yesu ni Mungu? That is my question. Usikwepe kwepe. Mpe maiki.
Yesu ni Mungu mia kwa mia.
Hapo sasa, yaani wewe ulikuwa unajaribu kukimbia kimbia, mimi najua imani yako mahali ilipo. Hautaki kusema direct kwamba Yesu ni Mungu. Mpe maiki. Kwa hivyo Yesu ni nani?
Maiki anayo.
Yesu ni Mungu mia kwa mia.
Ubarikiwe. Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Maiki ni yako, mbona maiki imekuwa moto? Ishikilie tu.
Ngoja nimgeuzie, inashikwa hivi.
Ehe, shikilia hapo hapo. Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Asante. Na Yesu ni nani?
Yesu ni mmoja. Yesu ni Mungu.
Mungu ni moja.
Yes.
Na ndio nani huyo?
Ndio Yesu, Yehova.
Ndio Yesu. Huyo Mungu mmoja ndio Yesu.
Ehe.
Ubarikiwe. Unamjua Mariamu?
Mimi nimekuuliza swali.
Unamfahamu Mary?
Mimi nimekuuliza swali.
Wakati wangu wa kuuliza.
Wacha nikwambie, nimekuuliza swali moja.
Ni wakati wangu wa kuuliza.
Nimekuuliza swali moja, nikakwambia unayaamini haya?
Jamani, hebu twende pole pole. Wakati umeuliza, nimekaa kimya nikajibu. Kwa hiyo angalia, wakati wangu nipe nafasi na wewe unisikize. Hiyo ndio ustaarabu.
Na hii ndio kuelezana, because hapa tu hatugombani, tunafundishana mzee wangu.
Endelea.
Unamfahamu Mariam aliyemzaa nani?
Namfahamu. Yesu.
Asante. Yesu amekaa ndani ya tumbo ya Mariamu miezi ngapi?
Miezi 9.
Wakati Yesu yuko ndani ya tumbo ya Mariamu, Mariamu alikuwa na shida, alikuwa anaomba nani?
Alikuwa anaomba Mungu.
Ambaye yuko wapi?
Yuko ndani ya tumbo lake.
Eh?
Yuko ndani ya tumbo lake.
Kwa hivyo wakati Yesu, ngoja, kwa hivyo alikuwa anaomba mimba yake.
Kimwili, kimwili. Kimwili alikuwa ndani ya Ngoja.
Mpe huyo sasa. Luka 1:26. Acha nisome andiko.
Ngoja, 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 usiwe na haraka, usiwe na haraka.
Wacha nisome andiko. Na sapoti maneno yangu na andiko.
Ngoja, usiwe na haraka.
Haya.
Soma Yohana 1. Yohana 1.
Ngapi?
Yohana 1. Moja kuanzia hiyo 1.
Yohana. Haya, mpe huyo.
Ngoja ngoja. Asome
Yaani hapo ndio kuna maajabu, ndio maana unakuta Wakristo wengi wanahamia msikitini.
makubwa tena makubwa.
Kwa sababu gani? Inaingia kwa akili Mariamu alikuwa anaabudu mimba yake. Yaani Mariamu akiwa na shida anaomba mimba yake, inaingia kwa akili hiyo?
Naam.
Haingii. Mariamu akiwa na shida alikuwa anamulilia Mungu, na ushahidi upo. Twende Yohana 1:1.
Yohana 1:1 inasema,
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, alikuwa naye neno alikuwa mpe mic.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Aya 14.
14.
Now.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Asante. Now. Now. Wa atoka inarudi pale pale. Ne mpe mic.
Huyo ni nani? Huyo alifanyika mwili ni nani?
Yesu. Yesu.
Hapo mwanzo kulikuwa kuna nini?
Kulikuwa kwa neno, alikuwa kwa Mungu, alikuwa ni Mungu.
Naye neno alikuwa kwa nani? Naye neno alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mungu.
Rudia andiko nikuonyeshe.
Alafu huyo neno akafanyika nini?
Now mpe nikuonyeshe.
Huyo neno akafanyika nini?
Wacha andiko iseme.
Huyo neno akafanyika nini?
14.
14. Huyo neno akafanyika nini?
Wacha isome, usiseme, usiongeze maneno yako.
Unajua anaogopa nini hapa?
Now
Akafanyika.
twende hapo, twende 14, soma.
Aliyemfanya nani? Aliyemfanya kuwa neno nani?
Soma 14.
Twende 14 inasema, naye neno
Hey,
alifanyika mwili.
mpe maiki. Neno ambaye ni Yesu akafanyika hivi.
Alifanyika mwili. Yes. Mwili.
Mungu yuko na mwili.
Neno alifanyika mwili, ndiyo alizaliwa na Mariamu.
Nani huyo?
Yesu Kristo.
Akafanyika.
Hilo neno likafanyika mwili kwa sababu liliingia ndani ya tumbo ya Mariamu.
Aliyelifanya hilo neno kuwa mwili ni nani?
Ni Mungu.
Eh?
Ni Mungu.
Ala, kwa hivyo Mungu akafanya neno ifanyike mwili, ambaye ni nani huyo?
Ni Yehova.
Yehova akafanya nani azaliwe, ambaye ni nani?
Neno, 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 neno. Si ni Yesu?
Kwa hivyo Yesu alizaliwa kwa uwezo wa nani?
Uwezo wake mwenyewe.
Eh?
Alizaliwa kwa uwezo wake mwenyewe.
Mpeyo, Luka 1:26.
Luka 1:20.
26. Hebu sikiza hapo. Yaani Yesu mwenyewe alizaliwa kwa uwezo wake mwenyewe, inaingia kwa akili hiyo. Haya, twende.
Alijitia mimba mwenyewe.
Yaani Wakristo angalieni serikali hii.
Luka
Sisi tunatoka Luka 1:26.
1:26.
Now
Unaziandika hizi ndugu yangu. Luka 1:26 inasema,
26. Now
mwezi wa sita,
yaani nilipoona uchanganyo watu wamechanganyikiwa kanisani hivyo ndio nikaama nikaingia msikitini.
mwezi wa sita,
Sikia Biblia yako hiyo.
mwezi wa sita, malaika Gabrieli
Mwezi sita. Malaika Gabrieli
alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Jina lake Nazareti. Jina lake. Twende. Ni nani? Teremka.
Akaingia nyumbani kwake akasema,
Jibril akaingia nyumbani kwa Mariamu akamwambia,
salamu, uliyepewa neema na Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana, akawaza moyoni, salamu hii ni ya Namna gani?
Salamu hii Maliza.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Tazama Mariamu, utachukua mimba. Ehe. Huu ujumbe nani kalete?
Ujumbe uliletwa na malaika Gabriel.
Asante. Malaika alikuwa ametumwa na nani?
Alikuwa ametumwa na Mungu,
Aende kwa kumpatia Mariamu ripoti kwamba atapata nini?
atapata mimba,
Kisha tazama mtoto amwite nani?
amuite Yesu.
Kumbe kuzaliwa kwa Yesu ni ujumbe kutoka kwa nani?
Ni ujumbe kutoka kwa Mungu,
Kwa hivyo Yesu amezaliwa kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu, lakini katika mwili alizaliwa kimwili
Ngoja, ngoja, amezaliwa kimwili na nani?
na Mariamu kwa uwezo wa Mungu.
Kwa uwezo wa nani? Kumbe Yesu amezaliwa kimwili hapa duniani kwa baada ya nani kutumana?
Sikiza sikiza, sikiza nikwambie, unakosa ufahamu.
Na kusikiza. Hebu polepole.
Soma, hebu ngoja, soma Yohana 10:17, 18.
Naam. Haya, tuende.
Twende.
Yaani andiko langu ni Biblia, langu halitaki, hata kusoma la kwake, hata la kwako, hii yangu mbaya. And the same same Bible. Haya.
Hiyo mbaya.
Hii yangu ni mbaya. Yaani malaika ametumwa na Mungu Mariamu azaliwe, anasema ni mbaya. Hii weka pembeni. Atusikia kwake ya Yohana.
Yohana 10 ngapi? 10:10. Yohana 10:17, 18. Asante. Yohana 10:17, 18.
Now.
Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea, nalipokea, nalipokea kwa Baba.
Haya, mpe maiki. Aha.
Nataka nikuulize, ni nani katika dunia hii?
Auliza. Now.
Ni nani katika dunia hii ambaye ana uwezo wa kutoa uhai wake alafu na kuuchukua tena?
Now. Now.
It means yeye anaweza kujizaa tena, anaweza kufanya nini? Anaweza kujiua.
Maliza.
Ni Yesu Kristo peke yake alitoa uhai wake tena akauchukua mwenyewe,
Twende polepole. Hilo andiko lako inamaliza ikisema agizo hilo alichukua kwa nani?
kwa sababu yeye na baba yake ni kitu kimoja.
Ngoja polepole, pole pole. Agizo hili aliitoa kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna nani na nani?
Kuna Mungu na Yesu, na ni kitu kimoja.